Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Captain Nyota, of course nacheki Captain Nyota TV, niko na Ian Pixel behind the cameras. Jamaa, tuko ndani ya Rashid Abdallah Super Cup already bana, isha na wananga hapa, lakini nimekwambia kwamba hapa tuko tunapiga story, exclusive stories na watu mbalimbali ambao wamefika sehemu hii hapa. Unaona mbele yako hapa ni waigizaji wa tamthilia inaitwa Kikulacho. Sasa hivi inaendelea kufanya poa kabisa na ni ya Beka Ruga. Hapa tuko na Zuu, lakini hapa tuko na Banda. Hawa waigizaji binafsi mimi mwenyewe nimeifuatilia episode ya kwanza mpaka pale ambapo imefikia sasa hivi. Wenyewe tutakwenda kwenda kutuambia. Kwanza inakuwaje?
Poa sana bro.
Uko poa ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu alhamdulillah.
Kama umepoa fulani hivi tofauti na kwenye tamthilia.
Mimi niko sawa tu. Mimi niko sawa tu.
Banda. Jina kamili ni nani kwa?
Naitwa Hassan Salim Banda.
Labda unafanyaga nini ama bado uko chuo, something like that?
Mimi siko chuo, mimi na shoot najika na mambo ya sanaa.
Safi, nakubali. Zuu, mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Umepoa, yani kama vile ulivyo kule kwenye tamthilia.
Kwa hivyo.
Mimi nilidhani kwamba pengine ile ni style yako umekuja nayo, lakini unaongea tofauti, kumbe ndo vile vile Banda.
Mko hivyo.
Kweli? We ni uko shule unapiga kazi ama inakuwaje?
Amna, mimi siko shule na act.
Una act tu.
Mm.
Apart from kwamba una act, ni vitu gani vingine ambavyo unafanyaga?
Hakuna. Hakuna.
Kuna. Labda umeanza lini hizi sanaa za uigizaji, lakini pia umepatanaje na Beka Ruga?
Nilianza kitambo toka niko shule. Kupatana na Beka Ruga. Niliunganishwa naye hivyo.
Unaweza tuelezea labda ni nani alikuunganisha vitu kama hivyo?
Na Lixli ndo alinipeleka kwa Beka hivyo. Ilikuwa Beka katika kwa act na mimi ile Bamkwe wa Ovyo. Eh, hiyo ndo movie ya kwanza mimi nilo act naye.
So Beka ndo alikutafuta.
Eh. Mm.
Ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki lakini hivi juzi juzi. Eh.
Na tokea uanze kufanya kazi na Beka Ruga vitu kama hivyo, umeona mabadiliko gani kwenye tasnia? Umeona nini?
Mabadiliko. Mabadiliko mingi si kama vile kitambo. Eh.
Jina limekuwa nini na nini?
Yeah, kitu kaa hiyo.
Followers, eh?
Wingi. Eh.
Na unaona kwamba uko sehemu sahihi au labda bado unabahatisha bahatisha?
Ah, mi niko sehemu sahihi.
Sure.
Yeah.
Tutarudi kwako. Tuko na Banda pia hapa. Jamaa anaua sana kwenye uigizaji wake vitu kama hivyo. Banda, pia historia yako kidogo tu kwa kifupi, labda umepatanaje na Beka Ruga vitu kama hivyo.
Beka Ruga mimi mwanangu tokea longi sana. Yaani sisi tulionana kwenye mitandao lakini kitambo sana tokea yani watu hawajajipata, sio kama saizi. Sisi tumpatana kama miaka 5 iliyopita, hiyo miaka 6. Sisi tumpatana tu kule mitandaoni. Na tuwashukuru Mwenyezi Mungu rafiki wetu mpaka saizi, yale mavuno ambayo tumfanya. Yaani kuna vitu ambavyo sisi sote wawili tunajivunia navyo na tukiwa na Zuu hapa pia. Na yani tuko bro, tuwashukuru Mungu.
Kikulacho ni tamthilia nzuri, inafanya vizuri kabisa. Nahitaji kufahamu, je, labda mkipatana na Beka Ruga nyinyi ndio ile mliamua kwamba tuact ama mlikuwa mmepewa choices kadhaa ndo mkachagua Kikulacho ama inakaa vipi?
Kikulacho Ruga mwenyewe ndio aliamua. So unajua pale si mkubwa wetu Ruga pale. Shana Ruga akija na kitu bro, tufanyeni kitu hichi, huwezi pinga. Kwa sababu niko naye na niko na Zuu hapa. Shana. Kwa hiyo vitu ambavyo vyafanywa.
Na labda baada ya wewe kuitwa pale, labda ulipewa mtu tofauti uchague kati ya huyu na wengine, ama ulikuta tayari huyu ashaletwa, wewe ushaletwa, mkaamua mfanye kitu?
Si tu familia. Si tu familia. Sasa sisi yani tuko sisi kama sisi.
Familia.
Mimi, Ruga, Zuu na Nelexli cameraman wetu.
Kwenye tamthilia Kikulacho ni kwamba wewe bana unaonekana unamtaka mtoto wa shule, unamharibu sana kule, anatakiwa kwenda shule lakini nini Zuu safi sana. Zuu ni kwamba yeye anahepa, hataki kwenda shule, anakuja kwako, mambo mengine yanaenda vitu kama hivyo. Nahitaji kufahamu, apart from kwenye movie unahusiana vipi na yeye? Ni dadako, ni jirani yako, ni nani wako?
Huyu mwanangu, sistangu. Yaani sisi tu familia.
Sister yako wa damu?
Unajua Ruga akiwa kama rafiki na kama kaka.
Familia ya kikazi. Nahitaji kujua the real relationship kati yako na yeye. Ni mtu ambaye unafahamiana naye?
Ni ile tu shikaji.
Na hiyo inatoaje character yenye umepewa kwenye Kikulacho? Inakaaje? Unaweza kudescribe vipi? Je, umeikubali mia mia ama inakaa vipi?
Mimi naikubali mia mia kwa sababu vitu ambavyo vyatokea, mtu akitongozewa Dada yake na rafiki yake nkujisi vipi? Na ambayo hajui. Sasa mashabiki ni wasubirie akijajua itakuwaje. Maana huyo kama yani sister yake Ruga na Ruga mimi mwanangu.
Kwa kuwa umesema kwamba hamhusiani by blood vitu kama hivyo. Mtu anaweza akawa anajiuliza, je, ni watu wenyewe ambao mna date ama inakuwaje? Kwa sababu sio mtoto wa shule kama alivyosema, kumbe hayuko shule, ni kwenye tu tamthilia peke yake. Mnatoka kimahusiano ama vipi?
Jamani, Zuu kweli tuweza date? Ile swala la kudate.
Mwanangu sana huyu, hatuwezi date.
Ile swala la kudate.
Mwanao ndio, lakini huko ambako tunaona, lakini je, nyuma ya kapeti ama chini ya kapeti huko mna date ama inakaaje?
Na hata basi hizi zitakuwa
Hatudate.
Haunaga interest, hauja develop interest labda ya kusema wacha nimjaribu Banda kwa sababu character yani chemistry yetu kwenye tamthilia ni kubwa sana, ni nzuri, bond imekuwa vitu kama hivyo.
Hamna, sija hata kufikiria kumdate.
nifikiria.
Kuna kitu?
Hatujafikiriana, sisi tuko si kama ndugu. Wajua mimi sasa nikimtamani huyu ndio tutakuwa tuharibu kazi. Shona, kwenye kazi na mahusiano hatuweki.
Lakini wapo, si unaona kama Rashid Abdalla leo hapa na Lulu Hassan wana yani ni kwamba ni wanandoa na wanafanya poa kabisa. Nyinyi si mnaweza fanya pia?
Saizi lakini sisi wajua tuona bado tuko young.
Mko young sana.
Bado twajitafuta saizi wala shajipata bro.
Kwa hiyo kama bado hamjaanza chochote kitu, uko na mpenzi?
Mimi mpenzi
Una date?
tuongelea sanaa hapa ama tuongelea mahusiano? Na date.
Maisha yako bina nini maisha yako mwenyewe.
Na date. Na date.
Una date.
Yeah.
Na wewe kuna mtu?
Yeah.
Ama ndo mama mtu mwenyewe ndo huyu.
Hamna. Si tuwashukuru kwa maswali yako bro.
Sawa, oh, nahitaji kuja.
Sisi marafiki tu.
Sawa, ni marafiki sana, nimekubali hiyo. Nahitaji kujua labda unapitia changamoto gani kwenye uigizaji ama kwenye pia tamthilia ya Kikulacho. Kuna changamoto gani ambazo labda unapitia?
Changamoto sioni changamoto. Wajua changamoto pale ambapo hamjazoeana. Ushaona? Lakini kama mshazoeana kutakuwa na changamoto gani tena bro? Wakati mimi najua huyu Nruga, huyu Nzuu, ushaona? Kama ingekuwa labda ni mtu mgeni umemleta, ankuja kama saizi. Sisi kumbuka tumaliza kama miaka 4 kujuana, miaka 5. Ushaona? Kwa hiyo tunajua na weakness zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hakuna shida.
Labda upande wako kuna changamoto zozote labda kwenye kuigiza Kikulacho, kwenye set kushoot vitu kama hivyo?
Hamna. Kawaida hamna.
Hamna. Hakunaga pressure za kazi pale Beka labda anavyosema wewe ni nani? Unajua yule ni mtu ambaye ana shout nini kwenye move, anaongea na punch vitu kama hivyo, labda kuna uoga fulani kwamba ni brand kubwa sana au alafu ni mtu ambaye kwenye set hataki mchezo mchezo, anataka vitu vyake viende sawa kabisa. Hakunaga hiyo pressure labda?
Kama hujamzoea ndo utasema na pressure, lakini mimi ambaye namzoea, namuona kawaida.
Basi tuangalie kamera.
Namuona kawaida.
Una kawaida sana. Beka Ruga kawaida sana. Au sio?
Afikiri mwili wangu.
Bana, tumalizie hapa. Nahitaji kujua, je, mna makubaliano gani ya kufanya kazi? Unajua mara nyingi tumeona kwamba watu wanafanya kazi kwa mtu ama kwa brand fulani, kampuni fulani, mwisho wa siku tunasikia stories kwamba bana kulikuwa na figisu hizi zinafanyika tu kupenda, sasa hivi ndio mmetoka mnaanza kuzisema ule alikuwa mbaya, ule alikuwa nini. Je, mnafanyaje kazi? Kibeshe au mna mkataba wa maandishi inakaa vipi mzee?
Si kibeshte na si mkataba. Sisi tu familia. Tukiongelea kuhusu familia, yani naongelea kuhusu lake langu na langu lake. Shona. Pali kama hapo wewe na kakako mweza andikishana mikataba.
Kama ni kaka wa damu, lakini kama ni kaka ambaye tumejuana kwenye kazi inabidi mikataba.
Si tuongelea.
Tuangalie, kuna watu ambao yani wamefanya kazi kishikaji alafu mwisho wa siku wakaja wakakosana kabisa. Ushikaji ndio hivyo umeondoka mzee baba.
Mimi kwenye kila mtu kwenye imani, imani yako. Imani yako ikwambia mtafika mbali, basi mtafika mbali. Kule mengine akitokea yale ya Mungu.
Kuna namna fulani hivi unazungumza kama Beka Ruga. Kwa mfano hivi nilikuwa unaniambia hapa, kaka yako unaweza andikishana naye mkataba, yani unaongea kama yeye. Je, labda hii imekuja kwamba umekuwa naye Beka, that's why una sound kama Beka fulani, ama labda una relationship naye, hatuwezi jua ni kakako nini?
Beka ninakwambia vitu ambavyo tumfanya na mimi na Beka. Nkaka.
Ni mwana tokea before, sio?
Mwana ni tokea sina kwambia sisi tuwe tutembeani bila haitaki kiatu mpaka saizi tukitembea tutembea na kiatu cha tenga na jero. Kwa hiyo vitu ambavyo tunatoka navyo mbali.
Nakubali sana. Labda utuibie siri, baada ya Kikulacho ni vitu gani vingine vinakuja kutoka kwenu?
Yaani ndio tuanza na tuendelea na ndio tunshika tachi. Baada hapo kazi juu ya kazi, yani bampa tu bampa.
Sure. Nahitaji kujua tu pia mwisho kabisa kwako dada Zuu hapa. Binafsi mimi nakukubali sana jinsi ambavyo unaigiza, sawa? Je, labda sasa hivi kuna pressure mitandaoni, labda kwenye page zako vi watu wanakuvizia vizia kule kukusumbua mitandaoni, inakaaje hii?
Ah, watu wengi. Oh, nitaka kukuona, nitaka tuje tu act wote, sijui nini. Mimi sijibu comment huwa.
Wewe wajibu wewe.
Sijibu. Sasa uwajibu uambie nini?
Jibu kulingana na swali.
Ah, sijibu lolote.
Safi bana. Bana, mimi binafsi nimefurahi kupiga story na nyinyi, labda kama mna chochote kitu ambacho unahitaji kuambia mashabiki zako binafsi kama Banda.
Mashabiki zangu mimi nawaambia shukrani kwa support yenu ya kikulacho. Sitowashukuru sana kwa support yenu na mzidi kutufuatilia. Sitowapenda na nyinyi na sisi mtupende. Sitowashukuru tu kwa hilo.
Safi.
Niko na mtoto Zuu hapa.
Hebu fanyeni basi kama mwakti basi na kidogo tu na.
Njoo, njoo mpenzi wangu. Kwani unipende? Sijua haya. Ukifanya kama hivi tu bra zake yamtafuta.
Nasema wewe Zuu. By the way, ni episode gani ambayo kidogo yani inawabamba sana ambayo tayari shape? Sasa hivi tuko episode 18 ama ni ngapi? 10 na ngapi vile? Imetoka jana.
13.
13. 13.
10.
Haina vanga. Naona imetoka jana jana hivi kama hivyo na inafanya poa sana. Ni episode gani ambayo inakubamba sana pale yenye imeshape? Maana mimi binafsi ni ile pale ulienda usiku ule pale ukamwambia bana nitakuja nitabweka pale. Alafu ile pale piga hu hu akakufuata nyuma akakupiga manati marisao wenyewe mnasema pale. Ile sasa mimi ndo yangu pendwa kabisa ile. Ile ndo sina ambayo napenda sana mimi.
Mimi sina ambaye nilipenda ule ukweli wa Mungu tu. Nile zote nilizipenda. Lakini ile kule ziwani ilimshtua sana nilikuwa naye mahusiano ambaye yuko ubavu wa kwangu. Yaani tulicheza reality ngi. Yaani paka mimi mwenyewe kanifeel ile kwamba kambe kweli. Zote tumeua alhamdulillah. Tuncheza. Lakini kule ziwani tunketi.
Pale ziwani pale mmeketi anawatafuta akaja paka pale hawaoni pale.
Kakake yamtafuta. Sasa ule kutu mimi nashukuru Mungu. Yaani pale mimi mwenyewe kuna kitu kwenye nafsi yangu inaniambia sijawahi sikufanya kama vile Zuu.
Sure.
Yaani pale uni surprise sana. Yaani mamazi wangu alinipigia simu kama mara tatu. Mamazi wangu kwa majuu huko.
Sure.
Mimi sipendi, lakini mwisho wa kwisha yuelewa kwamba ni kazi. Na mtoto kama huyo muona yatishia pia.
Si mtoto vitu vyenyewe hivi.
Ala kweli yangu.
Zuu ni scene gani ambayo imekubamba sana?
Ile bando yabeba mizigo yake yataka atoke na mimi ndo nafika. Namuuliza enda na hiyo, niuliza enda. Hiyo ndo ilinibamba.
By the way, jina lako kamili ni? Huyu alisema lake.
Zulfa Juma.
Safi bana. Shukrani sana kwa muda wenu.
Shukrani bro. Shukrani.
Safi.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.